Na nyie kwamba hamjui.
Bana, niko na mzee wangu hapa ambaye kafanana na mimi dam dam. Yaani ukimwona yeye ni kama umeniona mimi. Lakini kuna kitu ambacho sijakipenda, sio kwamba simsaidii, namsaidia, lakini kuna kitu ambacho sijakipenda. Kuna jambo ambalo Seven Media walifanya na mzee, wakaja wakarekodi hapa mazingira, kumbe sio ya huyu mzee bwana. Huyu mzee ana sehemu yake. Sasa kuna namna ananielezea, nikimuoji naona kabisa kuna sehemu anafeli. Sasa moja kwa moja nikaona kuna mtu ambaye yupo hapa ndiye anaonekana ndio mwenye eneo lake. Sasa huyo ndiye ambaye nimeona anastahili msaada wa haraka kuliko huyu, kwa sababu huyu ndio kafanana na mimi, lakini sio yeye mwenye matatizo. Sio, mnanielewa? Sio yeye mwenye matatizo, yeye ana kwake ambako ndo anataka anipeleke, kwa sababu hapa sio kwake, kanileta sehemu ambayo sio kwake. Si tumeelewana? Ana shida ndio na msaada, na mimi niko tayari kumsaidia, lakini anionyeshe maisha yake halisi, asinitengenezee drama kama mimi nimekuwa ni msanii. Yaani mimi naleta video kwenu nasema mzee anaishi hapa, kumbe sio kwake. Siku mnakuja mnajua kwamba hapa sio kwake, naanza kuonekana mimi ni msanii, kumbe ni yeye alinileta sehemu ambayo sio ya kwake. Kwa hiyo nashikana naye mguu kwa mguu, mkono kwa mkono, anipeleke mpaka nyumbani kwake halisi ambako anaishi. Si tumeelewana? Lakini kabla sijaenda naye kwake, kuna mzee nimekutana naye hapa, nataka nijue historia yake ili nijue namsaidiaje, kwa sababu anaonekana ndiye mwenye uhitaji wa haraka. Sio kama mnanielewa hapo? Umenielewa mzee wangu?
Nimekuelewa.
Haya, nisubiri pale pembeni niongee na mzee hapa.
Samahani.
Mzee wangu, shikamoo. Sawa. Sasa mimi mzee, mimi sio msanii wala sio mwigizaji, lakini ni kijana ambaye huwa Mungu kanibariki na chochote kitu nimepata. Kwa hiyo huwa nafanya kugawana na watu wengine. Sasa mazingira niliyofika hapa ambayo ilionekana ni ya mzee hapa, nimekuja kugundua ndio nyumbani kwako wewe. Sasa naweza nikapata historia yako hata kwa ufupi, watoto wako wapi, unaishi na nani?
Hapa mimi naishi peke yangu,
Unaishi peke yako? Watoto?
sina mke
Hauna mke wala mtoto, na hili ni eneo lako.
wala mtoto, eneo langu
Hakuna mtu ambaye amekuachia labda kwamba ulinde au chochote, ni kwako kabisa kabisa.
ni kwangu kabisa.
Okay. Sasa nimeona pale leo ndo panajengwa choo, huwa unajisaidia wapi?
Pale huwa najisaidia kama usiku, huwa najisaidia, lakini mchana kama nikitoka hujisaidia kwa watu wengine,
Naam, kwa watu wengine. Sasa inakuwaje
kwa sababu pamevunjika pale, mvua imeharibu.
imeharibu? Kwenu nyumbani ambako umetokea kabisa ni wapi?
Kwetu ni Pemba.
Pemba. Pemba una ndugu huwa wanakuja kutembelea hapa nyumbani na wanaondoka?
Wanakuja wanaondoka
Hawajai kufikiria labda kutengenezea mazingira labda hata kukujengea sehemu nzuri hapa kidogo nyumbani
hapa. Hilo swala ni la kwangu mie, swala la kujenga ni kwangu mie, sio wao. Maana mie ndio mwenye uamuzi, naweza kuuza nikaondoka au nikajenga, lakini ndio sijapata hela ya kujengea bado.
ukajenga? Huwa unajihusisha na nini? Unajihusisha na nini?
Mie huwa nalima lima vibarua hivi au kazi yoyote nikipata nayoiweza naifanya,
Okay. Huwa unalima.
huwa nalima.
Sasa kukaa peke yako unaona kama kwa umri wako sio kitu kizuri.
Hiyo ndio Mwenyezi Mungu alivyotujalia. Sio vizuri kweli kukaa binadamu kukaa peke yake bila ya mke, inakuwa tena sio vizuri, inakuwa ni dhambi, lakini ndio hatuna uwezo. Ndio.
Nachowaza cha kwanza ni maisha unayoishi, lakini cha pili nawaza kwamba ikatokea umeumwa au umepata shida yoyote, hauna mtu hata wa kukusaidia labda kupeleka hospitali. Una simu?
Simu ninayo,
Unayo?
simu ninayo na namba za ndugu zangu ninazo vile vile.
Kama ikitokezea tatizo nawaambia mimi.
Unawaambia kwa siri. Sasa mfano akatokea msamaria mwema anasema anataka akusikilize, labda umwambie kile ambacho labda wewe unatamani kukifanya, yeye aangalie namna gani ya kukufanyia.
Hilo ni swala zuri sana. Mimi natamani mtu anisaidie kama kunijengea hivi, lakini kwa maelewano.
Naam. Maelewano gani?
Maelewano kama mtu anataka kiwanja hivi namuuzia
Kiwanja kipi?
kwenye eneo hili, naweza kumpatia kiwanja hivi nikamuuzia.
Hapa eneo lako ni ukubwa gani?
Hili eneo limepimwa kiserikali, hali nini, halikutajwa namba zake, maana limekadiriwa tu, sijalipima kwa futi.
Hapa upo una muda gani?
Hapa niko muda mrefu sana, toka 84.
Toka 84 upo hapa. Na uko peke yako?
Nilipokuja hapa 84 ilikuwa nyumba hizi unazoziona ilikuwa hamna. Hizi unazoziona sasa hivi ilikuwa hamna, ilikuwa mapori.
Ilikuwa poli tu.
Lakini nilistahimili kukaa mpaka leo.
Sawa. Kwa hiyo
Ilikuwa hamna hata barabara.
okay. Kwa hiyo mji wako ni mkubwa kidogo
Ni kubwa
mpaka chini huko.
mpaka huko chini.
Sawa. Sasa mimi binafsi natamani nikusaidie, tuangalie namna gani ya kukujengea hiyo nyumba, lakini sihitaji kiwanja, sihitaji kitu chochote. Ninachohitaji tu ni maombi yako wewe ya kuniombea Mwenyezi Mungu anibariki niendelee kubarikiwa, basi ndio hicho kitu ambacho unaweza ukanisaidia, lakini sihitaji kiwanja wala sidhani kama kuuza kiwanja ni kitu kizuri.
Ndio. Kuuza ni kutupa. Kuuza kwa wale wenye akili na wenye uwezo wasema ni kutupa. Maana ukishauza utatumia hela ile itaisha, lakini ukiona kiwanja unakuwa nacho ndio kama hivyo.
Itaisha. Sawa. Sasa mimi nisio na mengi ya kusema kwa hali yako niliyoiona, nilikuwa natamani uwe na mtu wa kukuangalia kwenye swala la kukujengea sehemu hapa ya wewe kuishi. Ni swala dogo sana kwangu na linawezekana, linaweza likaanza muda wowote.
Ndio.
Na haya matofali ni ya kwako.
Ya kwangu.
Basi mzee, huwa unajitahidi kufanya hata kazi kumbe. Naona kufanya kazi unajitahidi kumbe, mpaka unanunua mpaka tofali
Mpaka tofali sijapata ule uwezo wa kujenga.
kwa kujenga tu. Lakini huwa una masuala ya kujenga pia na wewe huwa huwa unafanya.
Kwa kujenga jenga kama kuwasaidia mafundi au kwa kuwasaidia mafundi sasa hivi hizo kazi inakuwa ni mzito, ngumu kwa umri mlionao.
Ni ngumu. Sawa. Hapo.
Lakini kama kazi nyingine za kulima lima hivi kazi nyepesi.
Naam. Sawa. Serikali ya mtaa hapa iko maeneo gani?
Iko huku juu
Huku mbele.
michungwani huko.
Wewe mzee, majina yako unaitwa?
Mimi naitwa Baraka.
Baraka, majina yako yote. Majina yako kamili.
Baraka Hemedi Alfan.
Baraka Hemedi Halfan.
Alfan.
Baraka Hemedi Halfan. Sawa. Mimi mzee ni kuahidi kitu kimoja. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuja kwa jambo la mtu mwingine, lakini Mwenyezi Mungu kanionyesha kwamba wewe unahitaji msaada.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mwingine atasaidiwa, lakini pia wewe utasaidiwa kwa sababu ni mtu ambaye unastahili, kwa sababu haujaniomba, ni mimi nimevutiwa kutaka kukusaidia.
Ndio. Ndio.
Umeelewa mzee wangu? Kwa hiyo nakuahidi mbele ya hawa ndugu zangu kwamba nitaanza kukujengea kuanzia sasa hivi, yaani muda wote kuanzia leo Naanza kukujengea hapa kwa sababu tayari ushanihakikishia ni eneo lako, ni nyumbani kwako.
Ndio. Mm. Ndio,
Hasitokee mtu yoyote akaja akasema mimi ndo nimesababisha wewe ujengewe. Hapana, hakuna mtu ambaye amesababisha wewe ujengewe.
ndio, ndio,
Ni mimi nafsi yangu ambayo imenionyesha kwamba natakiwa nikujengee.
ndio, ndio, nimekuelewa.
Umenielewa mzee wangu? Wala sitokee mtu akasema mimi yule ndugu yangu sana.
Ndio,
Mimi ndugu yangu ni wewe, nimeamua kukuchagua kwa sababu nimeona ni mtu unastahili kusaidiwa.
kusaidia. Ndio,
Binafsi niliwahi kuambiwa kwamba mtu ambaye anaomba msaada hana shida na msaada, lakini yule ambaye haombi lakini anastahili ndiye anastahili kupewa msaada.
ndio, ndio,
Kwa hiyo binafsi mimi najitolea kwa nafsi yangu, kama kuna watu ambao na wao watapendekeza kutaka kuchangia tofali, kuchangia bati, kuchangia chochote, nitawakaribisha, lakini mimi mwenyewe nimejitolea kutaka kukusaidia na kuangalia namna gani ya kukuwekea mazingira yako sawa. Nimepita hapa ndani, nimepita jikoni, nimeenda mpaka pale pale chooni, nimeona mazingira unayoishi. Binafsi nimeona hata nafsi yako inaonekana una roho safi, kwa sababu mpaka ukamruhusu mtu mwingine haje aonyeshe watu sehemu unayolala wewe, waonyeshe sehemu unapopika kwa roho moja, inaonyesha nafsi yako ni safi sana.
ndio, ndio, ndio,
Kwa hiyo binafsi mimi najitolea, naanza kukujengea kama wewe utaijali na kunipa baraka zako kwamba nashukuru, naomba unisaidie.
ndio. Mie nakuombea heri kwa Mwenyezi Mungu akujalie zaidi.
Asante sana.